Twasindilige iveve, twasindilige iveve, iveve, iveve. Twasindilige iveve, twasindilige iveve, iveve, iveve.
Na mtazamaji Matukio Daima, kwamba ninaye barua hapa ambayo barua hii inatoka kwa Tumwimbile Chuma. Yeye ni mkazi wa Kibwabwa, manispaa ya Iringa, lakini barua hii anataka iweze kumwendea waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, Daktari Dorothy Gwajima, akilalamikia kile anachosema ni manyanyaso ambayo amekuwa akiyapata. Tunakwenda kumsikiliza nini hasa dhumuni la barua hii. Karibu sana tu.
Niliolewa 2023 na mume wangu ambaye ni mkazi wa Image. Nilibahatika kufunga naye ndoa, tukaenda Image kuishi, tukaanza maisha kule. Lakini baada ya ndoa ilionekana anadai kwamba sipati ujauzito. Baada ya kusema kwamba sipati ujauzito, akawa anadai kwamba anataka niende nyumbani kwa wazazi nikapumzika, atakuja kunichukua kwa muda. Baada ya kukataa kwamba nitaendeje kwa wazazi kwenda kupumzika, aliweza kupeleka taarifa kwa mwenyekiti wa kijiji. Mwenyekiti wa kijiji alidai kwamba taarifa mpaka mtendaji awepo ndio tuweze kusuluhishana vizuri. Wakati huo nikiwa nimeomba kazi ya kufanya duka la dawa ambayo niliomba Image pale kijiji kinaitwa Boma la Ng'ombe. Wakati nimeomba hiyo kazi kijiji cha Image Boma la Ng'ombe, ilionekana mume wangu hataki nifanye ile kazi, ili hali yeye sio mtu wa kufanya kazi yoyote, ni mtu tu wa nyumbani. Baada ya kuendelea na ile kazi, ilifika muda akanambia niachane na kazi. Nikasema siwezi kuacha kazi kwa sababu nikiacha hii kazi ndio inayoniingizia kipato. Bado aliendelea kudai kwamba haiwezekani niendelee kufanya kazi, narudi jioni nyumbani kwa kuchelewa. Baada ya hapo nilipokuwa kazini siku hiyo, nipo kazini, nikarudi nyumbani saa 2 kasoro. Nilifika nyumbani vyombo vyote vimechukuliwa, nguo zangu zimetupwa tu chini chumbani hapo. Nilimuita mama ambaye alitupangishia nyumba, nikamwelekeza kwamba mama, naomba njoo uangalie. Na narudi kazini nakuta vyombo na vitu vyote, kitanda, kila kitu hamna, ila nguo zangu tu zipo chini, sijajua mume wangu kazipeleka wapi. Yule mama wakati anaangalia aliweza kumpigia simu mume wangu alipo, akasema kwamba mimi nimekuja hapo, nimepita hapo, fika hapo nyumbani nikakuta mke wangu vyombo sijui amepeleka wapi. Kwa hiyo nimekuja kwa balozi kuja kushtaki. Yule mama mwenye nyumba akadai kwamba naomba urudi tu nyumbani ili tuje tuzungumze pamoja na mke wako, maana wote mnasema hivyo hatuelewi shida ni nini. Alirudi baadaye, mama mwenye nyumba akatupeleka kwa mwenyekiti wa kitongoji. Tulipofika kwa mwenyekiti wa kitongoji, ilibidi mwenyekiti wa kitongoji aweze kuzungumza na sisi sote wawili, kila mmoja alidai kwamba haelewi. Akatupatia muda wa kutafuta vile vyombo. Kesho yake wakati natafuta upelelezi kwamba vitakuwa vilienda wapi, nikampata bodaboda mmoja ambaye alikuwa anamtumia sana kwenye mambo yake ya usafiri. Baada ya kumuuliza yule bodaboda, akaniambia mimi aliweza kunipigia simu jana jioni, na wakati amenipigia simu alidai kwamba kuna vyombo vinatakiwa kusafirishwa. Nikamwambia mimi nimesafiri, nikamuitia vijana wengine ambao alitumia kuwapakia vile vyombo. Baada ya hapo nikasema naomba namba za hao vijana niongee nao. Wale vijana walikiri kwamba ni kweli vyombo tulivibeba na tulipeleka nyumbani kwa wazazi wake. Baadaye nikampigia baba yake mzazi simu ambaye ni baba mkwe wangu kwamba baba, samahani, tumepotelewa na vyombo hapa nyumbani na hatujui kwamba vimeenda wapi. Baba alidai ya kwamba, hata mama mkwe mwenyewe alidai kwamba hapana, juu ya vyombo msiendelee kuhangaika kwa kuvitafuta kwa sababu hamjakatwa mikono, mtavipata tu. Basi mimi nikasema sawa, huenda pengine ni kweli vimeibiwa, lakini nikijua kabisa kama vyombo vipo nyumbani kwao. Wakati nipo naendelea na ile kazi, alidai kwamba yeye anasafiri. Nikamwelekeza bosi wangu ambaye aliniajiri kwamba mume wangu anasafiri na sisi tumeibiwa kila kitu, sina sufuria, sina sehemu ya kukaa, nitafanyaje? Yule mama alidai kwamba basi kama ni hivyo mtakaa pale nyumbani ambapo kuna chumba nitawapatia pale, mtaendelea kukaa na baadhi ya vyombo vya kuanzia nitawapatia. Mume wangu alidai ya kwamba mimi nasafiri, sitakuwepo, ila mke wangu yeye kama anaendelea na kazi aendelee. Baada ya kusema hivyo, mimi niliendelea na ile kazi, yeye akasema kwamba anasafiri. Kumbe alikuwa anaenda kwa wazazi wake kukaa huko. Mimi akawa ameniacha kijiji kingine ambako nafanya hiyo kazi, na yeye akawa ameondoka kwenda kwa wazazi wake. Alikaa kwa wazazi wake wiki mbili, hajasafiri bado. Baadaye nikapigiwa simu na yule baba mkwe kwamba ina maana na mwanangu mmetengana. Nikasema hatujatengana, ila mimi kubaki hapa nilibaki kwa ridhaa yake yeye, baada ya kuniambia kwamba yeye anaenda Morogoro anasafiri, kwa hiyo akamuomba huyu mama kwamba nikae tu hapa, sio kwamba tulitengana. Nilivyoona anaongea hivyo, ilibidi sasa niondoke kwenda kwa wazazi wake siku hiyo jioni. Nilivyoondoka kwenda kule, nilifika pale, wanafamilia wote niliwakuta, walipika chakula, tulikula. Lakini muda wa kwenda kulala, mume wangu alienda kulala na mdogo wake, mimi wakasema nilale na dada yake. Wakati naenda kulala kule chumbani kwa dada yake, nikakuta godoro langu ambalo tulikuwa tunalalia na mume wangu na mashuka kila kitu, ndipo ndo anavitumia dada yake, ameshamwekea dada yake ndo anavitumia. Usiku huo nililala, sikutaka kuongea kitu chochote, nililala. Asubuhi kulivyokucha nilianza kama mimi naenda kazini. Wakasema sawa, nikaenda kazini. Nimekaa kazini ndani ya siku tatu, akanipigia simu kwamba unaitwa ofisini na mwenyekiti wa kijiji. Nilienda ofisini. Nilipofika ofisini, alidai kwamba yeye amenipeleka pale, anataka kunirudisha nyumbani kwa wazazi, nikapumzike nyumbani kwa wazazi. Ofisi ikadai kwamba unamrudishaje huyu mtu, kuna kosa gani? Akaeleza kwamba mimi huyu toka nimemuoa naona hakuna mabadiliko, kusema anapata mimba, alafu kuna wakati mwingine anakuwa tu busy busy, nashindwa kumuelewa. Ofisi ikasema kama ni hilo swala dogo tu ambalo la kuelewana nyinyi mpaka mtu aende nyumbani kupumzika, na akienda nyumbani kupumzika jua kwamba wewe ndio utahudumia kila kitu kule nyumbani akienda. Wazazi wake. Sikutaka kubishana nao sana, nikasema sawa, naomba mniandikie barua mimi niende huko nyumbani. Mwenyekiti alidai kwamba hiyo barua ningeandika, lakini kwa vile mtendaji hayupo, ngoja tusubirie mtendaji akifika nitakuja kuchukua hayo maelezo ili uweze kwenda huko nyumbani ambako mume wako anadai uende. Maana alidai kwamba yeye upendo umeisha kabisa kwangu, anaona hana upendo tena na mimi. Basi niliweza kusubiria, nikarudi kule ambako nafanya kazi, nikasubiria siku ambayo walisema kwamba tutarudi kule ambapo na wazazi wangu wakawa wamepigiwa simu kwamba inabidi waje hiyo siku. Anajiandaa kuja, mzazi wake mume wangu na pamoja na yeye mwenyewe wakaenda tena kwa mwenyekiti, wakadai kwamba tumeongea na ndugu wa upande wa kike, wanadai kwamba huyu mtoto arudi tu nyumbani, wenyewe hawawezi kuja huko. Kumbe kule nyumbani hawajaongea na mtu yeyote, lengo ni kumtorosha kijana wao aondoke aendage. Mwenyekiti akutaka kuwa na nani sana, akasema basi kama mimi nimepatana wazazi haina shida, mimi nitasemaje? Kumbe ndio alikuwa anatoa ile taarifa ile baba pamoja na yule mume wangu kwamba mume wangu yeye aondoke tu aende. Mimi nikaa sijui kama yeye huko anafanya process hizo. Nimekaa nakuta mwenyekiti ananipigia simu kama binti, zile swala naona mmeamua tu kulinani wenyewe, basi imekuwa ni jambo jema kama mmelimaliza. Nikasema mbona hatujalimaliza? Akasema wamekuja hapa asubuhi wakatuambia kwamba taarifa zilizopo ni kwamba wazazi wa kike walipiga simu kwamba wao wewe binti uende tu nyumbani. Nikasema hicho kitu hamna, ilibidi awasiliane na baba. Baba alivyowasiliana akamwelekeza kama ilivyo kwamba sisi hatujawasiliana nao kwa chochote. Alivyoondoka kwenda huko alikoenda, alipofika huko alikoenda, alimpigia yule mama ambaye ameniajiri pale kwamba ukiendelea kumweka huyo mwanamke hapo atakuibia kila kitu humo dukani na usije kutulaumu, na kama hutomtoa hapo kinguvu aende huko nyumbani kwao anakokataa kama aliua huko, utakuja kumchukua wenyewe kinguvu. Yule mama akaogopa sana, akasema binti, mimi naomba tu nikusafirishe uondoke, lakini mimi siwezi kusafirisha ukaondoka ukabaki tu bila kazi. Mimi nimekaa na wewe nafanya na wewe kazi, sijawahi kuona chochote ya namna yoyote ile. Haiwezekani saa hizi huyu aniambie kwamba unaweza ukaniibia, ni kitu ambacho kiniingia akilini. Kwa hiyo nitakuunganisha na kazi, kama hutoenda Njombe utabaki Iringa pale, kuna mtu nitakuunganisha naye ili ufanye kazi. Nikamwambia sawa. Yule mama alinisafirisha jioni ya saa 12. Nilifika Iringa mjini kwa mama mdogo yangu saa 5 kasoro. Nilipofika hapo nilikaa siku ya kwanza, nikakaa siku ya pili, ya tatu nikaitwa kwa huyo bosi ambaye yule mama ameniunganisha kwenda kufanya kazi ambako na sasa nipo huku Kibwabwa. Kwa hiyo toka nilivyotoka kule nikawa nipo huku Kibwabwa, nimetoka Image 2025 mwezi wa 7. Mpaka sasa mume wangu hajawahi kunitafuta ya kusema kwamba labda kuna kurudiana, hajawahi kunitafuta labda kuuliza labda unaendeleaje, unaishije, hajawahi kusema labda nikutumia tena ya sabuni, hajawahi kuniambia kitu chochote kile. Ila mwezi ambao umepita huo hivi karibuni, wazazi wake wakawapigia wale, wakampigia mshenga ambaye alipeleka barua nyumbani ya kwamba tunaomba waambie wazazi wa binti, kijana wetu ametupigia simu, yeye yupo Dar es Salaam, ametuambia ya kwamba hana mpango wa kuishi na huyo binti na alikuwa anataka hela zake za mahali zirudishwe. Yule mama ambaye alileta zile hela ile mahali akaenda akamwambia na baba yake yuko hapa, ongea naye. Akampa simu baba akaongea naye. Alipoongea naye akamwelekeza kama alivyomwambia mshenga kwamba ni hivyo. Baba akasema sawa, karibu. Tukawa tumeishia hapo. Kwa maana yake mpaka saa hizi nipo sielewi kwamba yani ni mke wa mtu ambaye yuko hapo, kwa sababu mpaka sasa tumefunga mwaka tumefunga mwezi wa 7 huu tarehe 1, na maana tulitengana yote kutoka tarehe 1 mwezi wa 7, yeye ndo alivyosafiri na mimi ndio nikajaga Iringa mwaka jana mwezi wa 7. Kwa mpaka sasa hivi tumeshafunga mwaka, tunaenda na mwaka wa pili. Ila sielewi kwamba niko upande gani. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu msaada wenu mnisaidie. Ingawa kwa sasa nikisema labda niseme kwamba tena niishi na yule mwanaume nitakuwa Muongo, kwa sababu ya matendo aliyonitendea inatosha.
Na mlifunga ndoa mwaka gani?
Ndoa tumefunga 2023 kwenye kanisa la Ufunuo. Wakati tumefunga ile ndoa, tulipofunga ile ndoa hawakutaka kuchukua cheti cha ndoa. Badala yake wazazi wake na yule kijana na wenyewe wakasema kwamba kama ndoa mmeshafunga hakuna haja ya kuchukua cheti cha ndoa, kwa sababu nyinyi tayari mnajulikana kama mmefunga ndoa. Kwanza hela yenyewe ya kuchukulia cheti ni gharama 100,000, hatuwezi kuitoa sisi, hatuna hiyo hela. Kwa hiyo cheti cha ndoa hatukubeba.
Kwa hivi ni mke ambaye mlifunga ndoa ambaye hamna cheti cha ndoa kama uthibitisho.
Ndio, hatuna cheti cha ndoa.
Na ulishatolewa mahari
Mahali nilitolewa 800,000, ndio.
kati ya kiasi gani ambacho walipanga familia?
Ilikuwa 1.5 milioni.
Na hadi hivi sasa labda umesha kwenda wapi na wapi kwa ajili ya kuweza kufikisha malalamiko haya?
Kwa mara ya mwisho ni pale ambapo nilienda ofisi ya mtendaji kule Image ambako tulikuwa tunaishi. Nilivyomwelekeza mtendaji aliweza kumuita. Alivyomuita katika kujaribu kusuluhisha kupatanisha pale ofisini, mume wangu alionekana ni mgumu, hataki kuelewa chochote. Mtendaji akadai ya kwamba hatuwezi tukasema labda nyinyi, kwa sababu ni mara ya kwanza kuingia hapa ofisini, hatuwezi kusema labda si tuwatenganishe labda hivi na hivi, ni kitu ambacho hakiwezekani, ila mwende mkakae kwanza wenyewe muangaliane ndani ya muda fulani, alafu ndio tujue kama kuna hii hayo mambo yataendelea hivyo hivyo, manake ndio tutakavyojua kitakachoendelea. Badala yake tulivyotoka pale, yeye aliniacha mimi pale pale, yeye akapanda akachukua pikipiki akaondoka kwendaga huko kwa wazazi wake, mimi akaniacha kule ambako nipo tena.
Na amekuwa akikupiga kwa kutumia nini?
Mara nyingi, mara ya kwanza wakati anaanza kunipiga ni pale ambapo simu zake mara nyingi amekuwa akichati sana usiku akilala. Ikipigwa simu anaondoka anaenda kuongelea nje, hata kama ni usiku anaondoka anaenda kuongelea nje. Nikimuuliza tu tatizo ananipiga. Na katika kunipiga mara nyingi mimi kama unavyo, wakati nimeumwa tumbo ndio sasa kwenye kunipiga alikuwa haangalii sehemu ya kupiga, yaani yeye kama ni mateke kupiga kofi hivi kudondoshia huko alikuwa hajali. Lakini mimi nilikuwa ni mtu ambaye siwezi kujirudishia chochote kwa sababu sina uwezo wa kusema najirudishia kulingana na afya yangu. Nikijua kabisa nikisema nijirudishie anaweza akaniumiza.
Na ulishawahi kwenda kuripoti polisi juu ya kipigo ambacho umekuwa ukipigwa?
Polisi sijawahi enda kuripoti.
Unafahamu kwamba kuna dawati la jinsia katika jeshi la polisi?
Ndiyo, ninafahamu.
Ulishawahi kuwasiliana nao kuweza kuwafikishia malalamiko haya?
Sijawasiliana nao, lakini tu kipindi cha hapa karibuni ndio baada ya kuona sasa mwaka huu umeisha, tunaanza mwaka mwingine, ndio nikaamua sasa kwenda dawati kutoa haya malalamiko.
Ulishakwenda dawati wapi?
Nimeenda pale polisi pale mjini, pale kituo cha polisi.
Na walisemaje sasa baada ya kufika hapo?
Niliwaelekeza, akaniambia kwamba kwa namna kama hiyo maana yake tayari hayo ni manyanyaso. Kwa hiyo wewe upo unasemaje kuhusu huyo mume wako, maana yake kwamba mnapatana mrudiane au unafanyaje? Mimi jibu ambalo niliwajibu ni kwamba mimi kwa sasa siwezi kusema labda napatana na huyu mume wangu nirudiane naye, kwa sababu bado itakuwa ni mwiba tu, maana yake sitokaa kwa amani wala sitoishi na furaha yote mpaka kwa wazazi wake mpaka ndugu hawanitake. Sasa tena nikisema niende nirudiane naye bado ni changamoto. Kwa hiyo mimi ninachokiomba yeye kama kunipa talaka anipe tu talaka basi, mimi niendelee na maisha yangu mengine, na kama hatonipa yeye talaka hata mimi nipo tayari kumpa yeye talaka, ili mradi kila mmoja awe huru.
Na
Wakaniambia basi kama ni hivyo tutakupatia tu muda ili tujue namna ambayo inabidi uende mahakamani kwa ajili ya kufuatilia hiyo swala la talaka.
Okay. Sasa talaka mnapeaneje na hamna cheti cha ndoa?
Ndio hicho kitu ambacho hata wenyewe walivyosema kwamba niliwaeleza kwamba sisi tulifunga ndoa ndio, lakini cheti cha ndoa mwenzangu alikataa kuchukua kwamba hana hela.
Okay. Na ulishabahatika kukutana na mkuu wa wilaya kuweza kumfahamisha juu ya manyanyaso haya ambayo unakumbana nayo, mkuu wa wilaya ya Kilolo?
Sikuweza kukutana naye kumwelekeza, kwa sababu hata hivyo mimi familia yangu baba, yaani ni hivyo tu, ni watu ambao mama yangu mimi alishaugua sasa anaenda na mwaka wa 4, yupo tu nyumbani amelala tu. Kwa hiyo ni watu ambao yani ndio hivyo, baba mwenyewe hivyo anashughulikia habari ya kumuuguza mama. Kwa hiyo unakuta hata mtu akunisimamia kwamba niondoke niende sehemu fulani nikafanye hivi nilikuwa sina.
Na kitu gani ambacho anataka mheshimiwa waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum Daktari Gwajima afanyie kazi?
Mimi kitu ambacho nilikuwa namuomba anisaidie kwa sasa ni kwamba mume wangu mpaka sasa nikisema labda hata kama akinipigia simu nikijaribu kuongea naye kwamba hatima yangu mimi ni nini na wewe, anadai kwamba wewe ni mke wangu na utabaki kuwa mke wangu tu. Namwambia sasa kama mimi ni mke wako basi naomba unisaidie kwa mahitaji ambayo nitakuwa niyapate. Anasema kwamba kwani huko uliko unafanyi kazi, na maana kama unafanya kazi utakuwa unalipwa huko, utajua mwenyewe cha kufanya. Kwa mimi cha kunisaidia kwa sasa ninaomba tu anisaidie ili yule mume wangu kwa sasa mimi nahitaji tu niwe na maisha yangu ambayo nijitegemee mwenyewe, nijue kwamba sina mtu ambaye nipo naye kwenye maisha ya ndoa. Na kitu kingine iwe tu ijulikane tu kwamba mimi niliolewa hivyo, lakini tumefikia mwafaka kwamba kila mmoja aishi tu yeye kama yeye ajitegemee, kwa sababu mpaka sasa sioni nani ya kusema kwamba nina mwanaume ambaye naishi naye. Hapana, kwa sababu nahangaika tu mwenyewe. Na hapa nilipo mimi alinikuta nina mtoto mmoja, lakini maanake nahangaika kwa ajili ya mtoto, nihangaika kwa ajili mimi mwenyewe, kwa ajili ya mama, maanake sina msaada. Bado ni mwazie na mtu ambaye ana akili yake timamu, ambaye anajua kabisa anafanya vitu kwa kunikomoa. Kwa kweli naomba tu mheshimiwa nisaidie kwa hilo, kama mwanamke ambaye nimeteseka kwa muda, maana sasa hivi naenda mwaka wa pili na nina miaka 28, naenda na wa 29. Mbona nako nakoelekea nashindwa.
Sasa mwanzoni kwamba umesema mwanaume alikuwa anakutuhumu kwamba wewe huzai na unasema kwamba una mtoto, una mtoto ambaye unaishi naye.
Ndio. Mimi alinikuta na mtoto mmoja. Ndio.
Huyu mtoto ni wa kwako ama unalea mtoto wa mtu mwingine?
Huyo mtoto ni wa kwangu, nilizaa mwenyewe.
Sasa tuhuma hizi ambazo anakutuhumu kwamba wewe huzai na anakufanyia ukatili huu zinatoka wapi?
Na mimi nilishindwa kuelewa mpaka nikasema hivi sikufanya vile kwa sababu wakati nimefanyia operation ilionekana sasa operation ni kubwa. Na katika kufanyia ile operation niliuliza madaktari pale government kwamba sasa nimefanyia hiyo operation na inaenda kuolewa, ninaweza kubeba mimba mapema sasa hivi? Akasema hapana, inabidi ukae miaka 2 au 3 uweze kubeba mimba. Nikasema sasa nitafanyaje? Wakaniambia kwamba inabidi uweke tu tumizi za mpango ili kwa ajili ya kuvuta muda ili kidonda chako kipate kukaa vizuri. Niliweka, wakati nimeweka kile kijiti nimekaa nacho mwaka mmoja, ikaanza kunisumbua. Katika kuanza kunisumbua ndio kipindi ambacho na yeye akaanza kusema kwamba kwa nini sipati mimba, tukatoa kile kijiti. Nilipotoa kile kijiti nilikaa miezi 4 nikaa sipati mimba. Tukaenda hospitali. Tukaenda hospitali, nesi akamwambia hivi, kwenye masuala ya uzazi wanawake wanatofautiana kimaumbile. Manake mwingine anaweza akatoa leo kijiti, mwezi ujao akapata mimba. Mwingine akatoa leo akakaa miezi 2, nusu mwaka, mwaka asipate. Kwa hiyo wanaishi au wenzetu wanawake, na hata hivyo huyu ni mzazi. Kwa hiyo muda wote huyu anaweza akapata mimba, akawa haelewi. Mpaka wazazi wake wenyewe hawakawa hawanielewi, mpaka ndugu.
Kwa hivi kwamba unataka kusema kuna haja sasa ya wanaume kupewa elimu ya uzazi wa mpango ili kuepusha ukatili katika ndoa.
Hilo ni suala la msingi sana baba.
Na ulibahatika kwenda kukutana labda na mkuu wa wilaya ya Kilolo kuweza kumweleza juu ya matatizo haya?
Hapana, sijabahatika kukutana naye.
Na mtazamaji Matukio Daima, baada ya kuposti taarifa hii kuhusiana na manyanyaso ambayo anapitia binti huyu Chuma, mkazi wa Image ambaye kwa sasa anakaa Kitwiru katika manispaa ya Iringa, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Daktari Dorothy Gwajima ametuma komenti hapa akisema salamu Matukio Daima. Anasema Mheshimiwa mkuu wa wilaya anafahamu na natamani pia mfike mpate mrejesho wake tafadhali, kisha mnijulishe. Na uzuri nipo Iringa, naenda kesho, mnipe mrejesho nianze mlipoishia. Anasema mtumie SMS kwa namba 0765 34 57 77 ama DM pia. Anasema hapo vipi, mtoa maoni tafadhali. Anaandika Waziri Daktari Dorothy Gwajima baada ya habari hii kuwa imepostiwa katika Instagram ya Matukio Daima, yapata kama dakika 3 tu amepata kujibu. Twirumba, umemsikiliza Waziri Gwajima huyo,
Ndiyo, nimemsikia.
unamwambia nini Mheshimiwa Waziri kwa kuweza kujibu, kupokea barua yako mapema na kuweza kuijibu kwa wakati?
Nashukuru mheshimiwa kwa kuweza kusikia ombi langu ambalo nimelituma kwa muda mfupi ambao umepita na akalipokea. Najua ya kwamba ni Mungu amefanya hivyo. Mungu aendelee tu kumpa uwezo ili aweze kunisaidia kwa hili, kwa sababu ni muda sasa nimevumilia, nimeshindwa. Kama alivyotamani kutaka kunisaidia, naomba huo moyo asikate tamaa, anisaidie kwa hili jambo, kwa sababu sasa peke yangu naona siwezi, na ndio maana nikasema mnisaidie hata wenzangu.
La mwisho kwa wasikilizaji wa Matukio Daima na wadau wa Matukio Daima ambao wanatufuatilia baada ya kusikiliza mkasa huu.
Naomba tu niwashauri ya kwamba hata wanawake wenzangu pale ambapo wanakuta wananyanyaswa waweze kupata sehemu ya kusaidiwa kama hii ambayo mimi mwenzao leo nimeifikisha sehemu husika na nimeweza kusaidiwa pia. Na pia wasikubali kunyanyaswa. Hata wanaume pia wajue kwamba kuna uzazi wa mpango ambao mtu anaweza akafanya uzazi wa mpango akiwa na changamoto, au mwingine anaweza akafanya uzazi wa mpango kwa kuamua yeye. Kwa hiyo muda mwingi wabaki tu kuelewa kwamba yule mtu anadai kwamba ana changamoto na ni ushauri wa madaktari, wasipende kuenda kinyume na kile ambacho tayari uongozi wa matibabu umeshatoa tamko kwamba huyu mtu anatakiwa apitie changamoto moja mbili tatu, ili waweze kujua kwamba uzazi wa mpango uliweka kwa sababu ya sababu maalum.
Ni wimbo gani wa Kihehe ambao unatamani kuweza kuimba kama sehemu ya asante kwa Mheshimiwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Daktari Gwajima?
Twasindilige iveve, twasindilige iveve, iveve, iveve. Twasindilige iveve, twasindilige iveve, iveve, iveve.
Mtazamaji, mimi ni Francis Godwin, na pole sana mama kwa misukosuko ambayo unapitia, na tutaendelea kufuatilia kujua hapo ulipoishia.
Asante, mbarikiwe sana.
Asante sana. Nikwambie kitu mtazamaji wa Matukio Daima, Clock Tower Cafe ni moja tu. Tofauti ya Clock Tower Cafe na sehemu nyingine ni moja. Kwanza, Clock Tower Cafe wahudumu wake ni wacheshi, lakini huduma zao ni bora kuliko, lakini kubwa zaidi kwamba vitu vyao vyote vinavyouzwa Clock Tower Cafe ni bei nafuu kuliko. Usiulize wapi kefu nzuri, uliza tu Clock Tower Cafe.
Clock Tower Cafe tupo jirani na mnara wa saa katikati ya mji wa Iringa. Tupo wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili. Tupigie simu namba 0677 220 022 au 0657 366 667. Clock Tower Cafe Iringa, ladha inayounganisha wapenzi.
Clock Tower Cafe Iringa, ladha inayounganisha wapenzi.
Ndiyo, Clock Tower Cafe, home of delicious meals.
Rafiki yangu Jeni, mambo? Afu siku hizi nakuona huna furaha kabisa toka umemaliza hicho kidato cha nne. Shida ni nini rafiki yangu?
Shogangu Halima, mwenzangu una kazi, mi nahangaika siku zote sina hata ajira shoga yangu. Yaani hata genge lenyewe tu sina.
Na una smartphone kabisa una enjoy, afu unasema kazi huna kweli?
Shoga yangu, nifanyeje mie?
Kuna watu wanaitwa Isadukilo Entrepreneur. Kwani hujawasikia hao?
He, Isadukilo?
Ni sahihi kabisa. Kampuni ya Isadukilo Entrepreneur inayojishughulisha na uwakala mkuu wa lipa kwa M-Pesa imekufikia. Nafasi zinazohitajika ni wakala wa mauzo na keshia. Sifa za kijana anayehitajika: awe amehitimu kidato cha 4 ama zaidi, awe na miaka kuanzia 18 na kuendelea, awe na simu janja, smartphone na awe Mtanzania mwaminifu, awe na namba ya NIDA ama kitambulisho cha NIDA. Kumbuka, ajira hii ni kwa kijana yeyote ndani ya mikoa yote ya Tanzania. Tuma maombi yako kupitia barua pepe ya isadukilo@gmail.com ama WhatsApp au kupiga simu namba 0757922555 au 0795742927. Pia waweza kufika ofisini kwetu, tupo jengo la Embalasasa mjini Iringa mkabala na hazina ndogo.
Halima rafiki yangu, hakika Isadukilo amerejesha furaha yangu.
Habari ndio hiyo ndugu yangu. Habari ni Isadukilo Entrepreneur, ajira nje nje, fursa kiganjani mwako.